Dada Zuchu all the way from WCB ameweza kumchana vibaya Gigy Money. Tunajua Gigy Money na Zuchu wamekuwa mahasimu wa muda mrefu kidogo, ingawa mwanzoni walikuwa ni marafiki wa karibu, lakini baadaye kuliweza kuzuka utata na ugomvi ambao uliweza kuwafanya baina yao waweze kupishana. Hata hivyo pia Diamond Platnumz naye pia aliweza kuwasuluhisha, lakini ilionekana kama baadaye Gigi bado ana kinyongo kutokana na Wasafi wanavyomfanyia. Gigi alizungumza vitu mbalimbali kuhusiana na hata kufungiwa kwake na yeye pia kusababisha Wasafi kufungiwa, lakini licha ya hivyo pia yeye na Diamond ni wana wa muda mrefu sana. Na hata Zuchu alipoweza kuingia kwenye game ya music industry kiujumla, mara ya kwanza Diamond alimuomba Gigi aweze kumpa nguvu ya mtandao Zuchu kwa kuingia naye live za mara kwa mara. Hiyo ni miongoni mwa njia mojawapo ya mtu kuweza kupata nguvu kubwa ya kimtandao haswa kwa mastaa. Sasa Gigy Money bwana alionekana kulalamika sana na kudai kwamba Zuchu hana ustaa wowote wa kumzidi yeye. Sasa hayo maneno aliweza kumuuma sana Zuchu na kudai kwamba Gigi alipofikia sasa ameyakoroga na ameyatimba na anachokitaka ni vita kubwa na atakipata soon, kwa sababu Zuchu anasema yeye hapendi kubishana na watu ambao amewazidi kila kitu, amemzidi followers, amemzidi umaarufu, lakini pia na kila kitu. Hivyo basi ni vyema tu angekaa kimya la sivyo akizidi kumchanganya ataweza kumfikisha pabaya. Sasa Zuchu imesemekana kwamba muda wote anaweza akaenda kumfungulia mashtaka Gigy Money kwa yale ambayo anazidi kumchafua na kumharibia brand yake. Ukiangalia Zuchu ni mwanamuziki mkubwa sana kiinternational sasa hivi, lakini anatazamwa na watu wengi na page yake inafuatiliwa na watu kutokea mataifa mbalimbali. Hivyo basi kwa Gigi kuweza kutaka kama kumharibia ni kumpotezea madili ya pesa nyingi, millions of money ambazo yeye anatarajia kuzitengeneza kupitia umaarufu wake, ustaa pamoja na page zake za mitandao ya kijamii. Ukiangalia wadau mbalimbali wamekuwa wakishauri na kumuomba Gigi aweze kupunguza na kuachana na Zuchu, kwa sababu Zuchu tayari ni next level, anaweza akamsababishia tu makubwa akashindwa hata kujikwamua, kwa sababu mwenzake ana hela, na ukiangalia ni mpenzi wa Diamond Platnumz Boss Simba ambaye sasa hivi anamiliki na pia wana pesa wote kwa ujumla, hivyo ni bora aweze kumaliza utata na ugomvi huu. Sasa makubwa anazidi kulipuka huko mitandaoni, na ili sisi tuzidi kukuletea exclusive news kama hizi, wewe tu cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare video hii kwa pamoja.